Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Kuna siku moja nikawa napitia pitia mtandaoni nikakutana na moja ya comment, kwa sababu uwaga na post sana video zako upande wa YouTube. Kuna moja ya video ulikuwa umeonekana huko kwa Mwamposa, ukifanyiwa maombi pale. Nikaona moja ya comment akasema, sasa kama Dudu Baya alienda kwa Mwamposa na saizi kama afya yake haijatengamaa vizuri, kwa nini asiende kwa nabii kiboko ya wachawi huko Buza? Ni mchungaji ambaye ana nguvu sana. Hujafikiria kwenda kwa nabii kiboko ya wachawi huko Buza?
Mimi hata simjui, sijawahi kumsikia. Sijawahi kumsikia, alafu mimi sio tanga tanga. Mimi sio tanga tanga kama Watanzania wengine wakiona kanisa limejaa ndio huko huko. Ili likikosa watu akisikia tena kuna nabii mwingine Ubungo kahamia, si kaenda. Yani wewe hauna tofauti na yule mtu anayeamini waganga. Asikia kuna mganga mkali kaja kutoka Kigoma yuko, kasikia kuna mganga katoka Tanga kaenda, si kuna mganga wapi kaenda. Kwa hiyo mimi sio muumini wa hivyo. Mimi ni muumini. Mimi ni mtumishi, mimi namwabudu Mwenyezi Mungu. Ninachokifuata kwa Mwamposa pale, namfuata Mwenyezi Mungu na Yesu Kristo. Ninachokifuata kwa Mwamposa pale ni maandiko matakatifu, namna anavyochambua maandiko, anavyochambua Biblia, najifunza. Silaha ya kwanza ya muumini ni kuijua Biblia. Silaha ya kwanza ya muumini wa Kiislamu kuijua Qur'ani. Ukijua Qur'ani au ukijua Biblia, hiyo ndio silaha, kwa sababu ukivijua hivi vitabu vitakatifu, hata kuongea na Mwenyezi Mungu utakuwa na uwezo mkubwa wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu kuliko yule ndindindi asiyejua Qur'ani au Biblia. Kwa hiyo mimi ninavyoenda kanisani kwa Mwamposa au tu nikiwa nyumbani natazama TV vipindi vya dini vya mashehe na nini, huwa nafuatilia hata mashehe wa Zanzibar wapi, huwaga naangalia vipindi vyao wanachokizungumza pale, najifunza na kuwa imara, kwa sababu nalijua nini, nimelijua nini neno la Mungu. So umeelewa vizuri? So wengi wao wanachowaza, mimi mpaka waga washikaji zangu wananiambia, bwana tunaenda kwa Mwamposa kusali sisi bwana, wewe ukienda anakuombea anakushika mkono na sisi basi tuunganishia tushike mkono. Yani wao hawaliziki ule mkono wa pamoja ule, wanataka mpaka mtu ashikwe. Sasa nitapeleka wangapi? Mimi nashinda, utapeleka wangapi? Lakini mimi ninavyoamini, hata kama shehe unatazama TV alafu anafanya maombi kwenye TV huko nyumbani kwako na ukapiga magoti ukajiunganisha na huyo shehe, nia yako Mwenyezi Mungu anaijua, imani yako Mwenyezi Mungu anaijua, utapona. Ati Mwenyezi Mungu atatatua matatizo yako. Ukiona mchungaji yoyote, padri yoyote, askofu yoyote, haina haja mpaka uende kanisani, kupitia TV au simu yako kwenye YouTube ukasema, Mwenyezi Mungu najiunganisha na mtumishi wako huyu, maombi yangu ni haya, naomba unitatulie shida hizi. Kwa imani yako imekuponya, Mwenyezi Mungu atatatua.
Kwa kipindi cha saizi imeonekana kama watumishi wengi wa Mungu hasa wachungaji wanakuwa na mabodyguard. Hii ni jambo pia ambalo watu wengi wamelitafsiri tofauti, kama kweli wewe unamwamini Mungu, kwa nini unakuwa na mabodyguard, walinzi, mabouncer wanakulinda nyuma? Ni sahihi mtumishi wa Mungu kuwa na bodyguard kwa zama za hizi saizi, kwa sababu pia zama zimebadilika?
Ya, ni kweli, ni sahihi. Mwenyezi Mungu alisema jilinde na mimi nitakulinda. Ndiyo maana tunajenga nyumba, tunaweka fence na geti. Baada ya fence na geti, unajenga nyumba, unaweka nondo na milango, unapata amani. Hata wezi wakija, kama ni wengi, wataweza kuvunja wakukute ndani, wakumalize au wakuibie. Lakini ulinzi wako wewe kama mwanadamu unatakiwa, ulinzi wako wa kwanza ni hayo mageti yako kwenye nyumba yako, alafu ndio unaomba ulinzi wa Mwenyezi Mungu, majeshi wake, malaika walinzi na vita watande angani na ardhini kuizunguka nyumba yako na eneo lako liwe salama usiku wote. So ulinzi wa Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu unaanzia pale nje ya geti. So unanielewa? Yaani nyumba yako ina mageti na manondo. Sasa ulinzi wa Mungu unaanzia hapo nje ya geti. Sasa wewe jifanye na muamini Mwenyezi Mungu, unalala tu eti milango iko wazi, utatafunwa.
Okay.
Ushaelewa?
Ni sahihi mchungaji kuonekana na mabouncer?
Walinzi, kwa sababu ukienda hata kwa Mwamposa ni full ulinzi, kwa sababu Usipofanya ulinzi umati kama wa Mwamposa bila ulinzi, hata serikali haiwezi kukupa kibali. Mkusanyiko wa watu kama wale, you need big security kuwa protect hao watu. Bado walinzi wako wewe binafsi wako pale kwa Mwamposa hivi, walinzi, kampuni ya ulinzi ya security, bado polisi defender linapita mara kwa mara, kwa sababu ule ni mkusanyiko, wale ni Watanzania na polisi yuko kwa ajili ya kulinda raia. Shanaelewa vizuri. So security yako binafsi ni jambo la msingi kwenye maisha, kama unaweza, kama you can pay security, you can pay ili ulindwe, alafu Mwenyezi Mungu ndio anafuata. Lakini usiseme eti mimi Mungu ananilinda, alafu unajua lile poli lina simba, unaenda watakukwangua babu.
Sawa.
Yeah.
Tumeona pia wachungaji wengi wa saizi ni wengi ni vijana, tofauti na kipindi cha nyuma, mpaka mtu amekuwa mchungaji unamwona ni mtu mzima fulani hivi, hata uvaaji wake wa mavazi unakuwa ni nguo fulani hivi, ni suti, nguo fulani za kitambaa. Lakini saizi wachungaji wengi pia ni vijana, wanaenda na fashion. Hilo sio swala. Swala ni kwamba je, ni sahihi kwa mchungaji kabisa kuonekana anajichubua na paka mkorogo?
Yaani ndio maana nimekuambia Mpalo, unanirudisha kule kule. Dini sasa hivi zimekuwa ni biashara, ublazameni unini. Na ndio maana unakuta hata huyo kiongozi wa dini ndo anaweza kuwa anafungisha ndoa na yeye ndio anazivunja hizo hizo ndoa kwa kutembea na wake zenu. So vijana wengi wanaingia kwenye dini kwa sababu ya biashara, kupata pesa, wamekosa njia nyingine ya kuingiza kipato, wanajifanya ni watumishi, vyeti fyeki, hajasoma Biblia deep na kuielewa, hajasoma Qur'ani deep. Lakini mimi ninachoamini Mwenyezi Mungu huwa na miujiza yake. Anaweza ukatokea hata kuna kijana mdogo kabisa miaka 10, Mwenyezi Mungu akaweka nguvu yake, huyo kijana akazaliwa kiajabu sana, na baadaye akawa anahubiri dini bila hata kusoma Biblia nini, akawa ananena kwa njia ya Roho Mtakatifu na akawa na nguvu kubwa hadi ya kuponya, kufanya nini. Hao watu walishawahi kutokea duniani. So umri sio kitu cha kujaji. Swala ni kwamba tuwe tu makini. Sasa hivi viongozi wa dini tulionao 100%, 1% tu ndio wa kweli, 99% wote ni mashetani tu. Na ndio maana unakuta kama kule Bukoba baba paroko anahusika kwenye kuchinja albino ya, kwa sababu dini imekuwa ni biashara yeah. Kwa hiyo pia tuwe tunakaa tunaangalia, alafu unavyoenda we kanisani pale sio kwa Mwamposa, pale ni kwa Mwenyezi Mungu, pale ni kwa Yesu Kristo. Mwamposa yeye ni mtumishi wake tu. Nenda pale kwa maombi yako, umepanga leo naenda kuomba hiki. Unaenda msikitini usimfuate shehe. Mimi naenda pale najua Qur'ani, najua kuomba, alafu naenda kwa Mwenyezi Mungu kumwomba hiki na hiki na hiki. Kama ni mgonjwa nipone, kama sina kazi nipate, kama ndoa yangu ina matatizo. Mshanaelewa vizuri. Uchawi usinifike, unaomba, unatoa sadaka yako. Usiangalie sura ya nani, ya kiongozi wa dini. Kwa hiyo tufikie hapo. Kwa hiyo swala la kwamba nani utamwamini, huwezi kumwamini yoyote au kutomwamini yote, kwa sababu huwezi kujua nafsi zao, wewe sio Mwenyezi Mungu. Na pia usiwe mwepesi wa kuhukumu. Ukisikia skendo fulani imetolewa kuhusu kiongozi fulani ukaiamini 100%, kwa sababu huyo mtu ana maadui. Umeelewa vizuri? Yeah.
Hivi na hizi bifu ambazo waga zinatokea kwa hawa watumishi wa Mungu, manabii hao, utakuta nabii huyu amkubali nabii huyu, nabii huyu amkubali nabii huyu. Of course ni watu ambao hawapatani, ni wachache sana ambao wanapatana. Unafikiri kwa nini hizi bifu zinatokea?
Ndio maana nimekuambia dini sasa hivi ni biashara, na ndio maana unaona hata kwenye siasa. Kwenye siasa Afrika hatuna viongozi bora. Kwa mataifa yote ya Afrika hayana viongozi bora, kwa sababu viongozi bora walikuwepo akina Nyerere, kina Mandela miaka hiyo. Hatuna viongozi bora kwa sababu politics is business. Watu wana mamikopo, watu wanadaiwa. Sasa hata mimi sasa hivi niseme nikagombee kwetu jimbo la Magu, mbunge wa Magu aliyoko pale atajua Dudu Baya analichukua hili jimbo. Yeye anadai, ana madeni toka amekuwa mbunge labda bilioni 1, analipaje wakati mimi nikilichukua hilo jimbo? Anapanga njama za kuniua. Shanaelewa vizuri. Na ndio maana kwenye siasa usiingie kichwa kichwa, kupoteza roho ni jambo la kawaida, kwa sababu yule unayetaka kwenda kumpindua kwenye jimbo fulani ana madeni lukuki, Amekopa pesa ili kuonga wapiga kura, bado ana miradi, bado anadaiwa. Kwa hiyo anategemea pumzi yake ni kwenye ubunge. Wewe unatangaza nia kwenda kugombea, akikukosa kwenye kuua kwa kutuma watu kwa sumu na kwa risasi, atakuua kwa uchawi. Akishindwa kwa uchawi, ndo anakuja kwa silaha. Shanaelewa vizuri? So ni hatari. So ni kwa sababu siasa imekuwa ni biashara ya kishetani. Ndio maana unaona wakati nyakati za uchaguzi albino wanauawa, wanawake wanakatwa matiti sehemu za asili, shana makafara ya ajabu ajabu wakati wa nani, shana. So na kwenye dini imekuwa ni biashara, kila mtu mpaka sasa viongozi wa dini wanatumia majini, uchawi na kila kitu kuvuta watu, sababu anachotaka ni pesa. Eiza alikopa mwingine anaanzisha kanisa, mimi naanzisha kanisa, kiwanja kinauzwa milioni 100, mimi nimelipa milioni 70 nani 30, bado nadaiwa milioni 70. Naipataje? Na watu wakiendelea kutokuja kwenye kanisa langu. Kwa hiyo inabidi niingie kwenye njia za kishetani kuvuta watu. Kwa hiyo tayari mimi nakuwa niko kwenye njia ya shetani kwa sababu ya madeni. Viongozi wa Afrika zamani, hata wa dini, walikuwa hawana madeni. Unajua, ukiwa mtu wa madeni kupita kiasi, lazima uwe shiriki, kwa sababu deni hilo usipolilipa umekwisha. Na lilipaje? Uko tayari kuua, uko tayari kudhulumu. Ukiambiwa na mganga tunataka masikio ya albino, utapeleka, sababu unataka ubaki pale. So hawapendani kwa sababu dini ni biashara, tena ni biashara ya kishetani. Yes.
Sawa. Kuna
Maana ukiangalia sasa hivi hizi taasisi wanagawa pesa Ulaya, wanazalisha watoto mashoga. Kwa sasa hivi hata mtoto wako wetu tuseme yuko kwa shehe fulani anasoma madrasa, yuko sio anasoma Biblia kwa mchungaji, acha.
Okay. Sawa sawa.